Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco amemteua Monsinyo Masilo John Selemela wa jimbo Katoliki la Tizaneni kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Pretoria, Afrika ya Kusini. Kabla ya uteuzi huu, askofu msaidizi mteule Masilo John Selemela alikuwa ni gambera wa seminari kuu ya St. John Vianney. Itakumbukwa kwamba askofu msaidizi mteule Masilo John Selemela alizaliwa tarehe 13 Januari mwaka 1972 huko Afrika ya Kusini. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi, tarehe 12 Juni mwaka 1999 akapewa daraja takatifu ya upadre. Tangu wakati huo kama padre amewahi kuwa paroko-usu, mkurugenzi msaidizi wa miito na vijana. Baadaye aliteuliwa kuwa ni mkurugenzi wa miito jimbo Katoliki la Tizaneni, mratibu wa elimu ya maisha ya kitaifa, mwenyekiti msaidizi wa tume ya fedha jimbo, pamoja na baba wa maisha ya kiroho katika shule ya St. Brendan kati ya mwaka 2004 hadi mwaka 2006. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kati ya mwaka 2006 hadi mwaka 2011 alitumwa na jimbo lake kwenda mjini Roma ili kujiendeleza zaidi na hatimaye akajipatia shahada ya uzamili na shahada ya uzamivu kutoka chuo kikuu cha kipapa cha Urbaniana. Askofu msaidizi mteule Masilo John Selemela alijiendeleza pia na hatimaye akajipatia shahada ya kanuni za uongozi wa kanisa kutoka katika Baraza la Kipapa kwa ajili ya wakleri kati ya mwaka 2006 hadi mwaka 2011. Aliporejea nchini Afrika ya Kusini, aliteuliwa kuwa mlezi na hatimaye gambera msaidizi wa seminari kuu ya St. John Vianney, na kati ya mwaka 2019 akapandishwa cheo na kuwa ni gambera wa seminari kuu ya St. John Vianney hadi kuteuliwa kwake na Baba Mtakatifu Francisco tarehe 16 Julai mwaka 2022 kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Pretoria, Afrika ya Kusini. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, tusitafutane ubaya. Wale wanaochaguliwa katika mchakato wa kuwa maaskofu mahalia ni wale waliozaliwa kunako mwaka 1970 na kusonga mbele. Kutoka studio za redio Vatikani, kama kawa ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Alitutangulia kutuchagua.